Naam, swadakta mpenzi mtazamaji, mimi ni Mwanaisha Chizudga. Taarifa yetu kuu hii leo ni kwamba marehemu Fidel Castro Odinga amezikwa katika shamba la babu yake Jaramogi Oginga Odinga Kang'o Jaramogi, eneo la Bondo, kaunti ya Siaya. Zaidi ya waombolezi 10,000 wamejumuika na familia ya Raila Odinga katika uwanja wa chuo kikuu cha Bondo kwa ibada ya wafu kwa ajili ya marehemu. Mazishi ya Fidel. Familia ya marehemu Fidel imemtaja kuwa mtu aliyependa kuunganisha na kujumuika na watu. Dadake Fidel, Rosemary Odinga, amesema kifo cha Fidel ni mwaliko kwa Wakenya na hasa wanasiasa kushirikiana katika kutatua masuala ya taifa hili na jamii zingine, na vile vile kuwataka Wakenya kuiga mfano huo na kutangamana bila kujali kabila zao. Aidha, Raila Odinga amesema amepoteza rafiki wa dhati na mtu mnyenyekevu na aliyejitolea kusaidia jamii, huku mkewe Ida Odinga akisema Fidel alikuwa mtoto mwenye tabia ya kipekee.
Mpendwa marehemu. Koro wachopo kuom jomadongo.
Naam, miongoni mwa wale waliohudhuria mazishi ya Fidel Odinga ni viongozi mbalimbali akiwemo kutoka nchini Uganda na vile vile kutoka Zimbabwe na vile vile hapa nchini viongozi vigogo kutoka upande wa Jubilee na CORD, na walikuwa na haya kusema katika mazishi hayo.
Yangu ni kuleta salamu za kusema pole pole sana na kusema tumepoteza siku ya leo mtoto ambayo tumefanya kazi sana naye kwa miaka mingi, lakini ameleta Kenya pamoja.
Fidel alikuwa rafiki yangu binafsi sana, na alikuwa rafiki yetu, alikuwa Mkenya wa maana sana, na tulisema lazima tutakuja kumsindikiza ndugu yetu.
Some of you might not know, we have been through a very, very difficult process trying to establish the death of Fidel, the cause of death.
A lot has been said about Fidel, standing tall at 6.7 feet, the protector of his siblings, and I can tell you for a fact, a serious confidant of his own father.
Mimi nasema nimempoteza rafiki, lakini Fidel ameenda na Fidel yuko. Wazungu wanasema the king is dead, then they say long live the king.
We know how you are feeling, but we also appreciate how strong you have stood. We appreciate how you have been firm, how you have been able to comfort and be comforted by everybody who has come to you. We will stand with you. We will walk with you. We will pray for you.
Naam, Mola ailaze roho yake mahali pema peponi. Serikali ya kaunti ya Meru imetoa onyo kwa wafanyikazi wa ardhi kutoka kaunti hiyo wanaosemekana kunyakua ardhi ya umma kuwa chuma chao kimotoni. Ziara ya kuchunguza unyakuzi wa ardhi katika kaunti hiyo umebaini jinsi wawekezaji wa kibinafsi wamenyakua ardhi na kujenga majengo ya kibiashara na sasa wameitishia kubomoa majengo hayo. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wakuu wa serikali ya kaunti ya Meru wameelezea kughadhabishwa kwao na unyakuzi wa ardhi unaoendelea katika kaunti hiyo na kutoa onyo kwa wawekezaji wa kibinafsi wanaotuhumiwa kuendeleza biashara hiyo haramu. Wawekezaji hao wanadaiwa kunyakua vipande vya ardhi na kujenga majumba ya kibiashara kinyume cha sheria. Serikali ya Meru imetoa onyo kuwa itabomoa majengo yote na kuchukua hatua za kisheria.
Anybody who knows that he has put up a structure blocking the access road or even on the road reserve to kindly demolish it on time.
Maafisa hao waligundua jinsi wanyakuzi hao waliharibu mazingira kwa kukata miti na kisha kuitumia kuendeleza ujenzi.
This is public land grabbed and somebody wants to make his private property.
Swala la unyakuzi wa ardhi nchini si swala geni na bila shaka linahitaji suluhu ya haraka iwapo ardhi ya umma itawafaidi Wakenya kimaendeleo.
Unaona hii? This is where the government.
Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Wafanyikazi wa serikali ya kaunti ya Nairobi wametishia kususia kazi ifikapo tarehe 14 mwezi huu iwapo wasimamizi wa kaunti hawatakuwa wamewalipa malimbikizi ya mishahara ya miezi mitano. Wafanyikazi hao pia wanataka kurejeshwa kwa muungano wa kamati za wafanyikazi na malipo ya uzeeni ya kima ya shilingi bilioni 5. Aidha, wasimamizi wa kaunti hiyo wamesema kuwa wapo tayari kwa mazungumzo kuhusiana na swala hilo.
We gave them a notice so that they can have cleared this amount of money by Tuesday 13th, because on Wednesday 14th, all the workers who are members of this union will be downing tools to parade at City Hall until the grievances are fully addressed by the government of the city county.
This is a time we must pay our school fees. This is a time that we must attend to our financial obligations. And like yesterday, we need this money.
Mtazamaji, mwezi wa 8 mwaka jana tulikuletea taarifa kumhusu Elizabeth Nanguta kutoka Barsaloi, kaunti ya Samburu, ambaye alikumbwa na changamoto si haba katika kupokea huduma za uzazi alipokuwa mjamzito. Ni masaibu yaliyoandamana na baadhi ya wanawake kaunti hiyo. Tulifuatilia taarifa hiyo na kugundua kuwa wenyeji wana kila sababu ya kutabasamu. Nicholas Wambua na taarifa hiyo.
Barsaloi Samburu. Licha ya kuwa hili ni jangwa la kifo, kuna matumaini ya uhai. Miezi 6 iliyopita, Elizabeth Nanguta ambaye ni mkazi wa eneo hili alikuwa na mimba na matumaini kuwa angezalia katika kituo cha afya cha Barsaloi. Lakini suala la afya katika kaunti hii alijapewa kipaumbele na hivyo kusababisha vifo vya mama wengi wakati wa kujifungua.
Sasa mimi nilienda hospitali, nikakuja basi hospitali, kuna daktari ako alienda nini.
Saa kwa nyumbani sama na saa hapa atapata shida kwa ajili hospitali iko na kila saa hii, hata kama mtu na saa pengine hata hiyo hajui mtu kama mgonjwa.
Kwa muda mrefu sasa vifaa vya afya kaunti hii vimekuwa katika hali mbaya. Katika mtaa wa Suguta na Barsaloi, hali mbaya ya barabara, utovu usalama na hali mbaya ya anga imechangia pakubwa. Lakini matumaini sasa yanaonekana baada ya mpango wa marekebisho ambao umeanzishwa na muungano wa makundi ya umma na kibinafsi.
Comprehensive project will ensure that no mother dies whilst giving birth and the children live to become healthy Kenyan adults.
Nayeku anawakilisha kijiji na jamii ambayo sasa inazaliwa. Matunda yake au matokeo huenda siyo ya moja kwa moja, lakini kuna mabadiliko angalau ya kila siku. Matumaini ya afya nzuri kwa mama na kila mtoto atakayezaliwa hapa yakionekana kuwa hai. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, hii leo maelfu ya vijana chipukizi kutoka maeneo mbalimbali jijini Nairobi na taifa zima walifika katika majengo makuu ya shirika la Standard Group hapa jijini Nairobi kujaribu bahati yao katika kipindi maarufu The Presenter awamu ya pili ambacho itakujia hivi karibuni kupitia runinga ya KTN. Vijana hao walikuja baada ya tangazo maalum kuwekwa hewani kwamba tunatafuta baadhi ya vijana watakaoshiriki katika kipindi hicho ambacho kitaletwa moja kwa moja kuanzia miezi kadhaa ijayo kupitia runinga yako KTN. Basi tazama baadhi ya vijana ambao wajitokeza na kujaribu bahati yao.
Amazing. The opportunity, it was a blast. I'm grateful for having this opportunity to come and do the audition.
Na tunatakia kila laheri. Kipindi hicho kitaletwa kwa moja kwa moja kwa hisani ya runinga ya KTN. Kwa taarifa nyingine njema, mhariri wa picha wa KTN Grace Chebet amefunga pingu za maisha na mpenzi wake Boni Tunya. Bi harusi alivalia veli kugubika urembo, huku bwana harusi akivalia nadhifu na kuonekana mtanashati. Harusi hiyo ya kufana iliyoandaliwa hapa jijini Nairobi ilihudhuriwa na ndugu, jamaa na marafiki na wafanyikazi wa shirika la Standard Group. Kilele cha harusi hiyo kilikuwa pale wawili hao walipobadilishana viapo vya ndoa. Tunatakia kila laheri bwana na bi harusi Tunya.
Wow.
Just one look at you, let
I can imagine.
Kuna kitu tutamwambia.
Timu ya KCB iliwapa wapinzani wao Total Nondies kichapo cha alama 24-10 kwenye mechi ya mashindano ya kuwania taji la Kenya Cup yaliyoandaliwa katika uga wa Ruaraka. Kwenye mechi nyingine, Homeboys RFC walimakinika na kubezabeza wapinzani wao Lunch Bar Queens. Robinson Okenye na taarifa hiyo.
Kwenye mechi ya Homeboys dhidi ya Queens, Homeboys walichukua uongozi wa alama 3 baada ya dakika 5 kupitia penalti yake Michael Lubisia. Dakika 5 baadaye, Leonard Mugaisi akafanya mambo kuwa 10-0 kabla ya kuongeza alama zingine 7 na kuwapa Homeboys uongozi wa alama 17-0. Licha ya mashambulizi ya Queens kusisimua, makali yao yalikosa kuridhisha na wakaelekea mapumzikoni alama 17 bila jibu. Katika kipindi cha pili, Queens walijipatia alama zao za kwanza kupitia Godfrey Okoth. Arthur Ochieng aliongezea Queens alama 5 na kufufua matumaini yao. Arthur Ochieng alizidi kusisimua na baada ya muda mfupi aliipa Queens alama 5 zaidi na kufanya mechi kuwa alama 17-15. Licha ya William Mawira kuongezea Queens alama 5, Bush Mwale na Kevin Ochami walitoa alama 14 na kuipa Homeboys ushindi wa alama 34-22.
To me, we can only climb, and I'm looking in terms of how the boys are training and how positive it is in the team, rather than maybe the team that we are playing against or maybe getting to the semi-finals. So we are building on our strength and the team in general.
Katika mechi nyingine, KCB ililaza wapinzani wao Toto Nondies kwa alama 24-10. Baada ya kwenda mapumzikoni alama ikiwa ni sare ya 5-5, ubabe wa KCB ulidhihirika katika kipindi cha pili. Viongozi wa ligi Strathmore Leos waliwalaza Mwamba kwa alama 23-22. Main Machine ambao wamekosa kuridhisha msimu huu walipata fursa ya kujikomboa na wakafanya hivyo kistadi. Wana Machine walipata ushindi wa 43-0 dhidi ya Mombasa Club. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Naam, mtazamaji wengi tunamjua kama Malkia wa Chakacha, lakini siku hizi naarifiwa aliokoka na kuwa mcha Mungu. Nayemzungumzia si mwingine ni Princess Farida. Tutakuwa naye studioni hapo kesho katika taarifa zetu za KTN Leo Wikendi katika sehemu yetu maalum ya Wako Wapi. Tafadhali jiunge nami hapo kesho ili uweze kujua yuko wapi, anafanya nini, atakuwa live katika studio zetu. Mimi ni Mwanaisha Chizudga na kutakia usiku mwema. Kwa heri.